Alafu mwaka huu tumeweza kutatua yapi? Tumeweka malengo gani? Mwaka kesho mnakuja mnafanya nini? Na bila hivyo hakutakuwa kuna commitment. Lazima tukitoka hapa mtu ajue naenda kufanya kazi, nikirudi na wajibu wa kuripoti tulichokubaliana, ili tuseme sisi wote tumefanikiwa, nyinyi ndio mnatukwamisha, nyinyi ndio mnatuhujumu. Otherwise it is a tea party, ni vikao vya kunywa chai. Jamani, tunaelewana? Huwezi kupata progress kama uweki. Kwa hiyo hapa mngekuja mkasema kabisa, mnaulizana seriously, changamoto zetu ni nini? Tuliweka mikakati gani kuhusu miradi? Ni mambo gani yamekuwa makubwa katika utekelezaji wa miradi? Changamoto ni nini? Mnazisema, tufanye nini kuziondoa? Mwaka huu mnarudi kucheki, bado yapo? Wewe kwa nini bado haya hujarekebisha? Kwa sababu yale tunaoenda kuambiwa sisi bungeni ni yenu.
Kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akitutaka hasa sisi ambao tunaunda kamati ya ALAT mkoa kwenda kujitathmini kwenye halmashauri zetu ambazo tunatokea, hasa kwenye namna ya usimamizi wa mapato na kupanga mipango ya kuongeza ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri zetu. Ni nasaha nzuri sana ambayo tumezipokea kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na sisi tumemwahidi kwamba tutakwenda kusimamia maelekezo yake ili kwenda kuleta tija kwenye halmashauri zetu na mkoa wetu wa Pwani kwa ujumla.
Tumefika hapa Mafia katika kikao cha ALAT mkoa wa Pwani. Mara hii kikao hiki tumeamua kufanyia Mafia kama kawaida yetu, kwa maana ya vikao vyetu huwa tunafanyia halmashauri mbalimbali, lakini mara hii tumefanyia Mafia. Kwa kweli mimi nipende kutoa shukurani za dhati kwa ukarimu. Wananchi wa Mafia ni wakarimu, wametupokea vizuri sana. Wametutembeza Mafia na Mafia imejaa vivutio vya utalii. Mafia inapendeza kwa kweli. Sisi ambao tumefika mara ya kwanza Mafia hatukutegemea kuja kuona Mafia namna inavyoweza kujengeka halmashauri yake na viongozi wake. Kiujumla tumefarijika sana na tumevutiwa tena kikao kingine tuje kufanyia Mafia kutokana na ukarimu na mandhari ya Mafia namna yalivyo. Kuna hoteli za kitalii, kuna samaki, kuna vivutio vingi ambavyo mtu ukija unaweza kuja kujifunza Mafia. Lakini kubwa zaidi tuwapongeze watu wa Mafia kwa namna ambavyo wanaweza kusimamia miradi juu ya changamoto ya bidhaa au material wanaweza kuipata kutoka mbali na kuivusha, lakini wanasimamia vizuri na inaonyesha kabisa kwamba ni wazalendo. Mwisho kabisa niwatakie watu wa Mafia Idi njema, lakini pia niwakaribishe Rufiji kwa kukamilisha mfungo. Basi tuje tujumuike pamoja tuweze kutafuna kuku, tutafune ng'ombe ili mambo.
Alafu mwaka huu tumeweza kutatua yapi? Tumeweka malengo gani? Mwaka kesho mnakuja mnafanya nini? Na bila hivyo hakutakuwa kuna commitment. Lazima tukitoka hapa mtu ajue naenda kufanya kazi, nikirudi na wajibu wa kuripoti tulichokubaliana, ili tuseme sisi wote tumefanikiwa, nyinyi ndio mnatukwamisha, nyinyi ndio mnatuhujumu. Otherwise it is a tea party, ni vikao vya kunywa chai. Jamani, tunaelewana? Huwezi kupata progress kama uweki. Kwa hiyo hapa mngekuja mkasema kabisa, mnaulizana seriously, changamoto zetu ni nini? Tuliweka mikakati gani kuhusu miradi? Ni mambo gani yamekuwa makubwa katika utekelezaji wa miradi? Changamoto ni nini? Mnazisema, tufanye nini kuziondoa? Mwaka huu mnarudi kucheki, bado yapo? Wewe kwa nini bado haya hujarekebisha? Kwa sababu yale tunaoenda kuambiwa sisi bungeni ni yenu. Mapato, vitu gani tumeangalia? Vyanzo ni maeneo gani tumeangalia? We Mafia utuambie hapa mikakati ya blue economy umefikia wapi? Tulisema hapa, tuambie leo umefikia wapi? Nye Rufiji, Mheshimiwa Rais aliwaambia kuna eka 450,000 za umwagiliaji kilimo kilichomo, mna status yake. Kwa hiyo kabla hapa mnahangaika hata kusumbua viongozi, hata uongozi wa mkoa, lazima mseme. Mkija mnasema sisi tumeangalia kuongeza mapato yetu ya Rufiji, tuna kilimo sasa, tutakuwa tuna kilimo cha kisasa. Kwa kila lengo, kwa sababu hapa amesema kuboresha utendaji wa serikali za mitaa.
Mmezungumza mikakati ya maboresho, mliojiwekea ni ipi, mlioachieve ni ipi, na ambayo haijakamilika mmewekeana deadline hiyo mipya ni ipi? Kwa kama mngekuwa mnawekeana mikakati na mkija hapa mnajua mnapata solution, msingesumbuliwa eti kulipa nani michango. Mimi nashangaa. Ninyi mpaka eti michango ingine hata mlipi, mshikiwe mabango. Mkishajua hii ndio salama yetu. Mkishajua hii ndio inatutoa, tunakutana hapa, mna share experiences. Wa huku anaangalia mwenzake aliyefanikiwa namna gani. Mnaona mkikaa katika vikao hivi, mimi ngoja niwaambie development, mnasema tunataka kufanya mipango miji, tunataka kufanya matumizi mazuri ya miji, land plan use plan, matumizi ya ardhi. Mimi bwana sina watu, mimi na watu bwana, hebu niazime hawa wakae kwangu wiki moja, si ndio hivyo? Si mnaongea kama mkoa hapo, umefanikiwa namna gani? Kwa mimi niseme mwenyekiti, mimi nataka kila kitu na kwenye mkoa changu kuwe the best. Boresheni uendeshaji wa vikao vyenu. Vikao vyenu havizuii, najua katiba yenu inaruhusu kualika hata watu wengine mtakaoona inafaa. Leteni timu ya wataalamu hapa, kwa lazima mseme kama mnavyofanya kwenye kamati zile zenu za mabaraza, si mna timu technical na nyie mna technical team. Nikiwauliza issue ya blueprint inahitaji timu ya pamoja. Kwa mimi niseme mmeshaongea, mimi jana sikuwepo, lakini niseme kwamba tunahitaji, kwa mfano hawa wa mabenki wako hapa, mna miradi mingi, mna ideas, you don't have money. Nyie si mnaruhusiwa kutumia municipal bonds, lakini kwa vile vyanzo ambavyo vinakuwa ring fence. Zamani walikuwa ruhusu, nadhani sasa hivi wameruhusu. What are the options? Hamwezi kuwa na kama ina shida mkaipa guarantee. Sababu ya municipal bonds kuring fence vyanzo ni kupata uhakika kwamba chanzo hiki kitaweza kulipa, ndio maana kisitumike na kwa sababu anasema mnaweza kutumia zile fedha kwa mambo mengine, lakini serikali imeruhusu. Nadhani hapo nyuma ilizuia, lakini nadhani niona kitu fulani mngezungumzia possibilities hizo. Those are the kind of the vehicles. Mna miradi mzee, wewe mzee una machinjio, mnajua machinjio je? Hamjui. Wewe una wataalamu wa kuendesha machinjio. Why don't you use special purpose vehicles? Si ndio mambo hayo ya msingi? Si mliambiwa mtumie special purpose vehicle? Mnajua? Ndio serikali imesema tumieni special purpose vehicle. Watu wataalamu mnawaengage waendeshe miradi yenu. Nyie hamna wataalamu wa kuendesha miradi. Fanyeni mahesabu. Kama tukiendesha sisi, how efficient we are. Kama tukitumia special purpose vehicle tunakubaliana nao, inakuwa namna gani? Serikali imeruhusu kutumia special purpose vehicle kwa sababu local government hamwezi kuwa the jack of all trades. Nyinyi mnafanya kila kitu, uwezo huo hamna. Chagueni mambo ambayo mtafocus kufanya, chagueni maeneo ambayo mnaweza kuingia. Na ndio maana Mheshimiwa Rais anasema hata PPP anaisisitiza. Sasa nyinyi mnataka kila kitu, wataalamu mnao. Ndio maana nikasema nyie viongozi na secretariat yenu mngekuja katika kamati tendaji ya ALAT hapa mkaleta mtaalamu wa uchumi akamwambia alternative ya kupata mafanikio kwenye miradi yenu kama hii, tumia special purpose vehicle. Mna mahesabu hapa, mnafanya maamuzi, si ndio? Sasa mkijifungia nyinyi wale wale tu hapo, mnakuja kusema hapo mtakacho za siku nyingi bana, tangu mwaka jana, sababu ni wale wale. No new ideas. Prof, vipi Kisarawe? Mvua sana. No, we don't have that time. Tunataka tuone mambo. Mtumie kikao hiki na watu waseme kwa nini mmeenda mbele. Hii ni kikao cha ALAT Mafia.
Na mimi nataka nione ALAT ya kwangu tofauti na nyingine. You are doing very well. Mimi nawapongeza. Tulichopata. Msishangae kwa nini siwasifii, kwa sababu tayari tunacho. Tunasema that is just a large indicator. Tunataka lead indicator ambao ni business drivers zinazosaidia kututoa tulipokwenda mbele. Ukishasema mwaka jana nimepata hiyo, tayari unayo. Kwetu si tija, umeshaipangia matumizi. Mahitaji ya wananchi ni mengi zaidi, kwa lazima uongeze mapato. Jinsi gani mnafungua vyanzo? Natarajia kikao kijacho, tafuteni good practice hata moja, halmashauri gani imefanikiwa sana, aje aseme hapa kwenye eneo hili tumefanya 1, 2, 3. Nani kafanikiwa sana, wengine wana changamoto, si ndio? Si ndio kazi yenu hiyo? Nimesoma hapa maendeleo katika local government. Mambo mengi yalitakiwa, wanasema Waingereza, supposed to happen yesterday. Tumechelewa. Na nyinyi hapa inahusisha wenye viti na wakurugenzi. Nyinyi ndio halmashauri. Ina maana hapa hii kikao mimi ninavyokitafsiri ni muungano wa mabaraza ya madiwani ya mkoa. Au sio hivyo? Sasa mimi ngoja niwaulize. Ningekuwa na flip chart hapa. Nimeweka. Ningeambia, hebu niambieni mliojadili, mngeorodhesha, afu ningeuliza, hayo ndio pasua kichwa kwenye halmashauri zenu na haya ndio yanawapeleka mbele. Ningekuwa sana ningesema it's okay. If you are not, mnaweza kukuta mnahangaika na vitu ambavyo havina tija sana. Muda hamna, resources hamna. Muda upo, fedha hamna. Kwa lazima mjue mambo ya kipaumbele ni yapi. Kwa mimi nilikuwa nafikiri kuna vitu ambavyo mngetakiwa kuangalia. Sasa nizungumzie mambo ya Dodoma. Sisi tumetakiwa baada ya sikukuu wakuu wa mikoa wote tunarudi Dodoma. Tunakutana na Mheshimiwa Waziri. Bunge limetoa maagizo. Bunge ndio linaisimamia serikali, tukatoe majibu. Baadhi ya mambo tunayotakiwa kwenda kutoa majibu, na mimi nikaseme kwa mkoa wangu, tutakusanya vipi fedha zilizokopeshwa kama 10% mpaka leo hazijakopeshwa, zinatakiwa zirudi. Mkitoka hapa na nyinyi mkakae kila halmashauri mlete mikakati. Mimi nikiona majibu hayatoshi nitawabeba. Nitawabeba kwenda na nyinyi Dodoma. Wakurugenzi, kapasueni, tufanye nini? Fikiria mpaka serikali, Mheshimiwa Rais imemnyima faraja, akaamua kwamba isimamishwe. Mpaka amesema sasa ipitie katika mfumo wa taasisi za benki. Zile fedha tunazirudisha namna gani? Sisi tulikuwa tubaki, na safari hii tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri, amesema mbaki msikilize tunapowasilisha na michango ya waheshimiwa wabunge muisikie. Miongoni mwa maagizo tunarudisha vipi, na mimi natoa maelekezo wa nyinyi ndio mnaohusika wenye vitu halmashauri na wakurugenzi, sababu tatakiwa kila mkuu wa mkoa akaseme shilingi ngapi umetoa kwenye mkoa wako na zinarudi vipi. Lingine, na wakurugenzi mnajua changamoto, miradi inaendelea haijakamilika, lakini fedha zote zimelipwa 100%. Shida hiyo. Twende na majibu, hiyo ikoje hiyo? Au tumelipia kazi ambazo hazijaisha, umelipaje? Si kuna certificate nyingine? Kwani ujenzi ni prepaid? Au imetokea vipi?
Kwa haya ni mambo ambayo bunge letu limeagiza. Lakini la tatu, kwa nini miradi haimaliziki? Pesa zinavuka mwaka. Hii walilisema na mlikuwa mnasikia kwenye mijadala. Lazima tuseme miradi mingapi kwetu haijamalizika, haijavuka mwaka, ni kwa nini na inakamilika lini? Hii nayo ni eneo ambalo lilituletea shida kidogo. Lingine ambalo hili tunasubiri maelekezo ya serikali, walizungumzia kuhusu wanaojitolea. It is hot debate. Na sina uhakika kama mmeshapata maelekezo kuhusu ile uchangiaji asilimia 60, 40 mpaka 20 sasa.
Kwa majiji.
Kwa majiji. Ndio, si kuna asilimia zime.
Yes.
Na tuliulizwa pale watu wakasema wengine waheshimiwa bunge haitakiwi, lakini waziri alisema halmashauri 100 na kitu nazilipia posho za madiwani, sio? Sisi wangapi wanajilipia na wangapi wanalipiwa?
Chalinze
Inatakiwa tulipe wenyewe. Huwezi kulipa mwenyewe kama una mikakati ya kuongeza mapato. Uchangiaji wa asilimia ile kwenye miradi ya maendeleo kwa fedha za ndani haiko, na yenyewe tutakao tukatoe maelezo, hairidhishi. Si ni sheria? Wote tunachangia ipasavyo. Sio ipasavyo, we ndumbo wewe unachangia.
Tunachangia, niliwahi kujibu ile tunachangia, ila ile neno ipasavyo lilichelewa kuja kidogo.
Na Mheshimiwa Waziri alisema sababu ya kupunguza ile asilimia ya kuchangia kwa miradi mingine ni kwa sababu tunatumia hata activity ambazo si za miradi ya maendeleo kwa fedha, kwa sababu hatuna kipato. Lakini lazima tuongeze. Sasa mimi nasema mikakati mikubwa, ndio nikasema hapa, nyie solution yenu kubwa ni kuongeza mapato na kudhibiti matumizi.